More money, more problems. Hii imebeba ushindi wa milioni 50 ulivyosababisha kifo chake. Ulishawahi kusikia ule msemo wa more money more problem? Kama hujasikia, hem, fikiria iwapo unashinda bahati ya nasibu ya dola milioni 20 kama bilioni 50 za kibongo. Shida zako unahisi zimekwisha, huhitaji kuajiriwa, huwezi kuwaza kuhusu bills, maana ni pesa ndefu sana. Lakini muda mwingine unapopata pesa nyingi ndio mwanzo wa matatizo yako, na huenda ikawa tiketi yako ya kukuondoa duniani. Na hiki ndicho kilichompata Geoffrey Dampier, Mwamerika mweusi aliyeshinda kitita cha dola milioni 20 katika bahati nasibu. Geoffrey Dampier aliposhinda bahati nasibu alifurahi akidhani sasa ametimiza ndoto yake ya kuwa na maisha bora. Maskini, kumbe hakujua kuwa kuna mtu ambaye atachukua kila kitu kutoka kwake. Karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, basi tuendelee. Geoffrey Dampier alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alizaliwa na kukulia Chicago, huku alifanya shughuli za ulinzi. Mwaka 1996 Dampier alishinda kiasi kikubwa cha pesa cha milioni 20 dola, ambao ni sawa na bilioni 50 za Tanzania kwenye bahati nasibu ya jimbo la Illinois. Dampier aligeuka kuwa milionia ndani ya usiku mmoja. Maisha yake na familia yake yalibadilika kabisa. Dampier alikuwa kaoa, ana mtoto mmoja wa kike. Alinunua jumba kubwa, gari za kifahari kwa ajili yake na familia yake. Alianza kuvaa vitu vya thamani. Yeye na mke wake walikuwa wanatoka kwenye mitoko katika migahawa na mahoteli ya kifahari. Pesa huleta marafiki pia, na hivyo wapambe nao hawakuwa nyuma kumfuata fuata ili wapate kufaidi ukwasi wake. Pia pesa huwavutia sana wanawake. Mwanaume akipata pesa, hata akiwa na uso wa mbuzi ataitwa handsome na piskali zote. Kwani umesahau mwanamuziki maarufu kama Diamond alivyoimba kwenye remix ya Fresh kuwa wakati sijawa maarufu aliniita domo, sasa eti nimekuwa maarufu wanasema nina lips denda. Na hili ndilo lililotokea kwa huyu bwana Dampier. Madem kama wote wanamtaka, kuanzia wale waliomtaka zamani hadi wale ambao walikuwa anawaona sio level zake. Kwa kweli inahitaji uwe na moyo mgumu kushinda majaribu kama haya. Mwisho wa jamaa akashindwa kukaza, akaanza kutoka na binti mkali kuliko mke wake. Huyu piskali anajulikana kama Crystal Jackson. Kusema kweli na mlaumu nusu, maana wakati akiwa mlinzi alioa mke ambaye alikuwa ana uso wa baba yake, kwa kuwa huyo ndiye aliyeweza kumudu. Baadaye yeye na mkewe walipopeana talaka wakagawana kila kitu 50 kwa 50, kuanzia mali mpaka pesa iliyokuwa kwenye akaunti ya benki. Ila jamaa alikuwa na roho safi kabisa. Angekuwa mimi talaka ningempa na nyumba moja na gari moja na milioni 10, nusu kwa nusu, siwezi kukubali. Dampier akamuoa huyo kimwana mpya, kisha yeye na mkewe mpya wakahamisha makazi yao katika mji wa Tampa Bay huko Florida. Alifungua kiduka chake kidogo alichokuwa akiuza popcorn. Kupenda ni hatari sana, yani akimpenda mtu alafu ukawa na pesa unaweza mnunulia hata ikulu au hata ukamhonga ukuu wa mkoa. Dampier kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa Jax alikuwa akihakikisha anampa kila siku. Pia alikuwa akihudumia familia ya Jax kwa kila kitu. Alikuwa na tabia ya kuwapeleka watembezi kwenye meli za kifahari na kuwamwagia zawadi nyingi. Mdogo wake Jax wa kike, kuna kipindi alikuwa anapitia maisha magumu. Dampier aliamua kumsaidia kwa kuhakikisha anamlipia kila kitu, lakini ukweli ni kwamba msaada hakuwa anautoa bure, eti kisa ni shemeji yake. Unajua sisi wanaume hata upande wanawake 100, hata upange wanawake 100 uniambie nichague mmoja ninayemwona mkali niondoke naye, nitachagua, ila roho bado itaniuma kwa wale 999 niliyowaacha nyuma. Basi kumbe bwana Dampia alikuwa anamtafuta shemeji yake huyo aliyejulikana kama Victoria. Victoria alikuwa ana mahusiano na kijana mwingine aliyekuwa anajulikana kama Nathaniel Jackson. Hawakuwa na uhusiano, jina la Jackson wamefanana tu. Nathaniel alikuwa anafahamu kuwa Dampia ana ukwasi mkubwa, yani ana pesa, hivyo akaja na mkakati kabambe wa kupata pesa kutoka kwa Dampia iwapo Victoria angekubali kumsaidia kutimiza mpango huo. Kutokana na maelezo ya Victoria, anadai ya kwamba alienda kumuona Nathaniel nyumbani kwake tarehe 26 mwezi wa 7. Nathaniel akamwambia Victoria ampigie simu Dampia na kumwambia aje pale nyumbani. Victoria alipomwogopea Dampia kuwa alikuwa na tatizo, gari lake limegoma kuwaka. Dampia kusikia mpenzi wake ana tatizo, bila kupoteza muda akaenda. Alipofika pale, Nathaniel akamteka kwa bunduki ya shotgun na kumlazimisha aingie kwenye gari. Hawa wawili walimfunga Dampia mikono yake kwa nyumba kwa kutumia kamba za viatu. Kwa nyuma kutumia kamba za viatu. Kisha Victoria aliendesha gari huku Nathaniel akiwa anampiga Dampia kwa kutumia kitako cha bunduki, akimtaka Dampia ampatie pesa. Dampia alikuwa na roho ngumu kama kunguni na kipigo chote alichoshushiwa bado aligoma kutoa hata sumu ni ya pesa. Nathaniel na Victoria walibadilisha muda mwingine. Nathaniel aliendesha gari huku Victoria akijaribu kumshawishi shemeji yake atoe pesa. Ilifika mahali ambapo Nathaniel alimkabidhi bunduki Victoria, akamwambia amtandike risasi Dampia. Alimwambia ampige risasi, kama hatofanya hivyo atamtandika yeye, yaani ua ama uuawe. Victoria aliamua kumtandika Dampia risasi moja iliyopenya kwenye utosi na kumuua mara moja. Baada ya kutekeleza unyama huo, wawili hawa waliendesha gari na kulitelekeza kwenye barabara isiyo na vurugu nyingi, wakakimbia na kuacha mwili wa marehemu ukiwa ndani. Haikuchukua muda polisi kugundua mwili huo na hao wawili walikamatwa siku kadhaa mbeleni. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi, ilidaiwa na upande wa utetezi kwamba Nathaniel alimlazimisha Victoria kumuua Dampia, ila upande wa mashtaka ulipinga hoja hiyo na kudai kwamba alipompigia simu akimdanganya ili aje pale, alijua nini ambacho kingefuata. Wote wawili walihukumiwa kwa kifungo cha maisha ambapo wanakitumikia mpaka leo. More money, more problem, but it's better to cry while sitting in the Benz. Huo ni msemo ambao ulisikika. Basi naishia hapa. Jina langu naitwa Jepson Paul.